Tunaendelea na sehemu ya pili, msikilizaji, ya simulizi yetu nzuri ya mapenzi iitwayo Mpaka Kifo, yani Till Death. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo mtaalamu Travis alikuwa amerudi nyumbani na kumkuta Usigala akiwa anamfokea mwanae, na baadaye mwanae akamuwasha kibao. Alipomwasha kibao akajitokeza Travis mara baada ya bwana mdogo kutaka kuanza kutandikwa. Baadaye akamfuata yule bwana mdogo na kumwambia kwamba dogo akamwambia kwamba daddy, yes Tanya. Naenda lini kwa mama? Nitakupeleka tu mwanangu. Uje siku chache tu eh. Daddy, you are a liar. Every day you just lying to me. Your mom will come, will go to mom, but always lies, lies. I'm tired of it. Akamwambia kwamba wewe ni muongo. Yaani kila siku unanidanganya tu. Mama yako atarudi, tutaenda kwa mama. Yaani kila mara uongo uongo tu. Nimechoka. Binti mdogo wa miaka 6 tu aliongea kwa hasira na kushuka mikononi mwa baba yake na kuanza kukimbia kuelekea chumbani kwake. Tanya, nisikize binti yangu mzuri, njoo. Travis alimkimbiza haraka haraka lakini hakumpata binti yake huyo. Aliingia chumbani na kujifungia kwa ndani, akabaki mlangoni akiwa anamgongea bila majibu, lakini akisikia kwa ndani binti yake huyo anaangua kilio. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu hii hapa ya pili ya simulizi Till Death, yani mpaka kifo. Mtunzi ni Elia Gweje, director wenu ndo msimuliaji. Simulizi Mix ndo aloiandaa. Ndani ya S Mix hapo naipata kuanzia sehemu ya 3 kwenda mbele mpaka mwisho kabisa, au sio bana? Na kama unatumia iPhone tuchoko kupitia WhatsApp 0677062012 ujipatie simulizi hii kwa haraka zaidi. YouTube channel ni Simulizi Mix, endelea kufuatilia kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu ya mapenzi iitwayo Till Death. Tanya, Tanya, fungua mlango. Travis aliita huku akiwa anagonga mlango huo wa binti yake mfululizo. I don't want to, akimaanisha sitaki. Lakini Tanya, mimi ni babako. I wanna have a talk with you. Just a little bit, my dear daughter. Akimaanisha nataka kuzungumza nawe kidogo tu, binti yangu mpenzi. No, no, no. Hapana, hapana, Tanya alijibu. Tanya, kuna nini Travis, mbona kelele? Mamake Travis, bibi yake na Tanya, alisogea taratibu na kusikia kelele. Mjukuu wako amenikasirikia. Umemwambia nini tena mjukuu wangu, mbona unataka kuniudhi? Hapana mama, alikuwa anamtaka mama yake. Sawa, ondoka. Acha nizungumze mimi na Tanya. Bibi yake mimi lazima anisikilize. Hakuna siku niliwahi kumkwaza mjukuu wangu mimi. Sawa, mimi nitakusubiri hapa mlangoni. Ukikaa hapa mlangoni huenda akaendelea na mgomo wake tu. Hebu sogea mbali Travis, nitashughulikia hilo. Sawa. Travis alisogea pembeni kidogo akimwacha mama yake alishughulikia hilo. Yeye akaenda kukaa kwenye kochi, yani sofa kubwa sebuleni, huku akiwa anachungulia kujua kinachoendelea chumbani kwa binti huyo wa pekee. Tanya, nifungulie mlango binti mzuri. Sitaki kuongea na mtu, sitaki. Ni mimi bibi yako hapa mpenzi, ninayekupenda sana kuliko watu wote, mjukuu wangu mzuri. Nifungulie. Akambembeleza mjukuu wake huyo ambaye safari hakujibu chochote kile. Kukapita ukimya wa sekunde kadhaa na ndipo mlango ukafunguliwa na binti mdogo wa miaka 6 ambaye ana akili nyingi za kawaida na zaidi za darasani. Grandma, akimaanisha bibi, akamwita binti yake. My granddaughter, akimaanisha mjukuu wangu. Nataka kuongea na wewe tu bibi. Baba asije, simtaki. Usijali, hata mimi babako nimeshamtimu wala simtaki hapa. Twende ndani tukazungumze wawili tu. Mimi na wewe mjukuu wangu eh. Alimshika mkono akaingia chumbani humo kwa binti huyo taratibu, huku Travis akiwa anaangalia tu. Akaosha pumzi na kujikuna kichwa tu, kisha akaivuta simu yake ya mkononi na kuanza kubofya bofya akijaribu kupoteza mawazo, lakini wapi. Malezi ya bintiye Tanya bado ilikuwa ni janga kwake. Ameshabadili mayaya, yani mama walezi kadhaa bila mafanikio. Wadada wa kazi, yani house girl, nao wote wakimshindwa bintiye huyo jeuri na kiburi ambaye akilisema jambo lake hawezi kabisa kuyumbishwa au kubadilishwa maamuzi. Muda mwingi akiwa ameishi na mama yake mzazi mtalaka wa Travis na kupata malezi ya aina hiyo mpaka alipochukuliwa tena baba yake baada ya kugundua kwamba mama yake huyo anaishi na mwanaume mwingine na sasa hivi hajali kuhusu malezi mazuri ya binti yao. Baada ya dakika kama 10 hivi, mama wa Travis, yani bibi Tanya, alitoka chumbani kwa mjukuu wake mwenyewe huku akitabasamu. Travis akainuka taratibu kumsubiria mama yake. Vipi mama, umefanikiwa kumtuliza? Ndio, nimefanikiwa na nimembeleza mshahara sasa hivi. Mimi ni mama na bibi, naelewa mambo ya watoto, ondoa wasiwasi. Mamake alimshika bega na kumpita. Travis akatingisha kichwa chake kisha akasogea mpaka kwenye mlango wa chumba cha binti yake na kumchungulia, akamkuta ni kweli kabisa amelala. Akaingia taratibu mpaka chumbani humo na kumsogelea kitandani, akamfunika vizuri kwa shuka. Nakupenda sana Tanya, binti yangu nzuri.
Aliongea na kumbusu shavuni kisha akaondoka taratibu chumbani humo kwa binti yake. Mlango akaurudisha taratibu kwa mahesabu makubwa sana bila kumpigia kelele asije akamwamsha. Aliporudisha mlango tu binti huyo akafumbua macho, muda huo huo akainuka kitandani na kulitupa shuka na kukaa kitako, kisha akazirusha pembeni nywele zake ndefu. Mlifikiri kwamba nimelala basi? Wala hata sijalala. Nilikuwa nawazuga tu bibi na baba. Yaani hapa leo lazima niondoke ndani ya hii nyumba, niende kwa mama. Aliongea binti huyo na haraka haraka akashuka kitandani na kuanza kupiga mahesabu ya kutoroka ndani ya jumba hilo kubwa na la kifahari kweli kweli. Upande wa pili, mwanadada Nancy na mpenziwe Arnold bado walikuwa wanahaha chumbani baada ya wazazi wa msichana huyo kurejea ghafla bila taarifa, na kitasa cha mlango wa chumbani mwa dada huyo kikafunguliwa taratibu, huku Arnold akiwa hajajificha bado. Nancy haraka haraka akauwahi mlango kabla mama yake hajaufungua wote mzima, alimanusula ambane mama yake mkono. We Nancy, kulikoni? Mbona unataka kunibamiza mkono wangu? Mama samani, kuna. Alishikwa na kigumizi cha ghafla akamgeukia Arnold. Mwambie kuna rafiki yangu wa kike hapa amenitembelea anavaa. Arnold alimwambia kwa sauti ya chini kabisa. Nimwambie kuna rafiki yangu wa kike anavaa? Unazungumza na nani Nancy? Mbona unanong'ona tu, kuna nani humo ndani kwani? Kuna rafiki yangu wa kike mama, amenitembelea anavaa. Alijibu kwa anajikuna kichwa. Oh, si useme sasa. Ah, mbona amerudi mapema mama? Si ulisema kwamba eti mtakaa siku mbili? Mbona amerudi leo leo? Ah, babako amepata safari ya kikazi nchini Kenya, ndo amerudi ili kesho aondoke kwa ndege asubuhi. Oh, sawa. Haya, nipo jikoni kule napika. Si unajua kabisa hatuna dada wa kazi siku hizi na au mlipika chochote kile? Hapana mama. Sasa huyo rafiki yako amekula nini? Tulinunua chakula. Na hapo kichwani umefanyaje? Mbona umevimba? Ah, nijigonga tu mama. Oh, pole sana. Asante mama. Alijibu na mama yake akaondoka taratibu, na ndipo Nancy aliporudisha mlango na kuegemea akashusha pumzi huku akiwa anamtazama Arnold ambaye alikuwa amekaa kitandani. Ameondoka mamako? Nilikwambia Arnold usipende kuja nyumbani. Angalia sasa hivi utatokaje sasa hapa ndani leo? Utafanya baba na mama wanione kama mimi ni muuni. Ah, alalamika akaa pembeni mwa jamaa huyo kitandani. Wasiwasi wako nini mami? Mbona mimi humu ndani natoka kabisa na wala hata hawatagundua kabisa kuhusu hilo, ondoa shaka. Unatokaje kwa mfano wakati baba amekaa hapo sebuleni kwenye makochi na amewasha television kabisa anaangalia kipindi chake cha muziki cha Zilipendwa ambacho ndo kwanza kimeanza mpaka kisha nilisali zima hapo. Subiri utaona. Alimjibu na kulifuata kabati la nguo la mwanadada huyo akalifungua na kuanza kutafuta nguo za Nancy. Kabatini kwangu unatafuta nini Arnold? Alimuuliza, lakini akaoneshwa ishara ya kidole kinywani akimtaka anyamaze. Kijana huyo akaendelea na kazi yake na kutoa gauni moja refu sana la Nancy lililokuwa linabuluzika mpaka chini, akachukua mtandio na kufunika kichwani mpaka usoni, akaziba uso usionekane vizuri. Hapa vipi Nancy? Nimependeza? Akamuuliza kwa sauti ya kike ya kubana. Uwi, mambo yako bwana ya ajabu kweli kweli. Usinichekeshe mie, tumbo laniuma Arnold. Alicheka. Unanicheka badala ya kuniambia kama nimependeza wala. Umependeza bwana. Ngoja basi nivae viatu kabisa. Akavaa viatu vya kike vya Nancy kisha akamnyoshea mkono mwanadada huyo mpenziwe, wakainuka na kuusogelea mlango kwa machale. Wakafungua na kutoka taratibu, akamkuta baba Nancy akiwa sebuleni anatikisa kichwa akitazama muziki wa zamani. Wao wakawa wananyata nyuma nyuma ili wasionekanike na mzee huyo. Kulikoni tena Nancy, mbona mnamtipa baba yenu kimya kimya? Wakasikia sauti ya mama yake ambaye kumbe alikuwa ameona akiwa anatokea jikoni. Wakafunga break. Arnold ambaye alikuwa mavazi ya kike pamoja na Nancy. Baba Nancy naye aligeuka nyuma na kuwaona. Oh, Nancy, huyo ni nani? Rafiki yangu baba, anaitwa Pamela. Oh, Pamela, ujambo? Yes, jambo baba. Shikamoo. Shikamoo mama. Arnold aliwasalimia wazazi hao wa Nancy kwa sauti ya kike ya kubana. Marhaba. Marhaba mwanangu. Babake Nancy alimuitikia huku akiwa anamtizama. Mzee huyo kimya kimya akamkonyeza mgeni huyo wa Nancy bila mkewe na bintiye kuona. Akijua ni mgeni wa kike, Arnold naye akamkonyeza mzee huyo akimzungushia jicho, na kwa bahati mbaya sasa mamake Nancy akaona mumewe akiwa anamtizama sana mgeni huyo. Mama Nancy ikabidi amfuate mumewe huyo karibu na kumfinya kiunoni kimya kimya. Mama Nancy, mbona umenifinya? Mbona mtazama binti wa watu kiwiziwizi na unamchezeshia vimacho macho vyako hivyo? Una shida gani wewe? Waliulizana kwa kunong'ona. Hamna kitu bwana, mimi sijamkonyeza, macho yako tu Mama Nancy. Mzee huyo akajikausha tu kimya kama sio yeye vile. Mkewe akaguna tu. Haya mama, mimi namsindikiza mgeni. Nancy aliwaambia, wakatikisa vichwa vyao huku mzee huyo akimsindikiza mgeni huyo kwa macho ya kuibiaibia ili asije mkewe akamuona. Nancy na mpenziwe Arnold alikuwa amevalia kama mwanamke huku akijiziba uso kwa mtandio asionekanike, walitoka mpaka nje ya geti la nyumba hiyo kubwa, kisha jamaa huyo akavua mtandio wake. Oh, umeniamini sasa kama mimi ni mtu mbaya? Arnold akamuuliza mwanadada huyo kwa kisha pumzi.
Tafadhali Arnold, usije nyumbani hapa tena. Tutakwazana, please please. Nimekuelewa sana Nancy. Bye, asante kwa ulichonipatia. Nimeona kila mara nikikuhitaji na kukuita tu uje unaniambia kwamba uko busy. Leo nikajitutumua tu. I'm sorry. Arnold alipotaka kumbusu shavuni kumwaga akakwepesha uso wake. Arnold akatabasamu na kusimamisha pikipiki ili aondoke. Mbona mavazi yake na wakati ni mwanaume, kuna nini ambacho kinachoendelea hapa? Walisikia sauti nyuma yao, wote wawili wakageuka na kukutana na kaka wa Nancy akiwa anawatazama tu kwa kitabasamu. Oh, kaka ameshaniona hapa. Yaani lazima ili alifikishe kwa baba na mama tu kwa jinsi alivyo mnoko huyu. Na sasa kaongea kimoyomoyo huku akimgeukia Arnold ambaye alikuwa ametoa macho tu akikosa hata cha kuzungumza. Upande mwingine nyumbani kwa Travis akiishi kwao na wazazi wake, binti ya Tanya alikuwa bado yuko chumbani kwake akizunguka zunguka akiwaza na kuwazua nini cha kufanya ili aondoke, yani atoroke. Na ndipo alipotia dirisha la kioo, yani aluminium la chumbani kwake, akalifungua na kutazama nje mazingira kama alikuwa anamruhusu kutoroka. Alipoona kumetulia nje, akarudi haraka haraka kwenye mlango akaufungua na kutazama sebuleni, akamwona babake akiwepo kwenye kochi, yani kwenye sofa kubwa anasinzia. Kwa heri baba, aliongea kwa sauti ya chini na kurudisha mlango, kisha akalifuata dirisha na kupanda taratibu. Alitoka nje na kwa kuning'inia na kwa umakini mkubwa sana akiangalia angalia mtu yoyote yule asije kabisa akamwona na kugundua zoezi lake hilo la kutoroka nyumbani. Alining'inia dirishani na kujiachia, lakini kwa bahati mbaya akajikuta nguo yake ya moja kwa moja ya kulalia, yani pajama, ikinasa kwenye dirisha na alishindwa kwenda chini. Akabaki ananing'inia akitaka kuanguka, na wakati huo mlinzi wa getini naye akiwa anakuja upande huo huo. Tanya akabaki ametoa macho alipomwona mlinzi huyo kwa mbali, ambaye alikuwa bado hajamuona binti huyo mdogo, kitendo cha hatari alichokuwa anakifanya cha kushuka dirishani mwenyewe. Mlinzi akiwa anapiga mluzi, mara akasikia kengele ya getini ikilia wakati alipokuwa amekaribia dirishani alipokuwa ananing'inia Tanya. Aligeuka mbio mbio na kurudi getini kwenye lindo lake akamfungulia mgeni. Tanya akahangaika na kujichomoa kwenye dirisha kisha akarukia chini. Kwa bahati nzuri hapakuwa mbali kwa sababu ya ukubwa na upana wa dirisha, akaanguka tu na kufikia kitako, akaugulia maumivu kidogo na kutembea kwa kuchechemea kuelekea getini na kujibanza akitafuta namna ya kuweza kutoka, na ndipo alipomwona mwalimu wake wa kike wa shuleni akiingia getini kwa kukaribishwa na mlinzi. Tanya akatembea nyuma ya maua kwa kuinama na kunyata ili asionwe, akafika mpaka getini. Mlinzi alirudisha geti tu wakati alipokuwa anamkaribisha mwalimu wa Tanya ambaye alikuja kwa ajili ya kuonana naye, na alipokuwa anaenda ndani, Tanya akatumia mwanya huo, yani upenyo huo huo, kufika mpaka kwenye geti dogo, akalifungua na kutoka nje bila kuonwa. Mwalimu alipelekwa mpaka ndani na mlinzi akimkuta baba wa Tanya, Travis, akiwa amekaa kwenye kochi, yani sofa, anasinzia. Bosi, mgeni. Mlinzi alimuita akafumbua macho. Oh, madam, karibu sana. Nilikuwa nasinzia sinzia tu hapa ise. Alijifutafuta uso. Asante sana baba Tanya. Pole sana kwa usumbufu. Nilikuwa nimepumzisha mwenyewe hapa nikumkuamsha. Ah, usijali, karibu ukae. Akamwambia. Mwalimu huyo wa kike akakaa kwa adabu kweli kweli huku akibana miguu yake minne kutokana na kuvaa sketi fupi iliyokuwa imeacha mapaja yake nje kidogo. Wakubwa wana faida ise. Huyu mwalimu ili waolote ili lake au mtu kama huyu kumiliki, yani mpaka una shilingi ngapi ise. Mlinzi aliongea kimoyomoyo huku akiwa amemkazia macho mwalimu huyo ambaye alikuwa amejaliwa kifurushi kweli kweli, mfupi na amejaa haswa. Asante ndugu, unaweza kwenda. Unawaza nini? Travis alimwambia mlinzi huyo ambaye alikuwa amedua tu akiwa anamshangaa mwalimu. Oh, sawa. Nipo nje. Karibu sana mgeni. Mlinzi aliongea kwa akiwa anaondoka, mikono ikiwa ipo kichwani na huku akigeuka geuka nyuma mpaka akavamia ukuta na kujigonga. Wote wakamgeukia na kumtazama. Akatoka haraka haraka kwa aibu. Karibu sana mwalimu. Asante sana. Nimekuja kuongea na wewe kuhusiana na maendeleo ya Tanya. Ndio mwalimu, kuna tatizo lolote lile? Ndio, tatizo lipo ni kwamba, oh sorry mwalimu. Samahani, unatumia kinywaji gani? Natumia maji tu. Hapana, sio kweli. Unywe juisi basi. Travis akamwambia akimtazama mwanadada huyo mwalimu wa Tanya bintia ambaye alikuwa hatulii kwenye sofa alilokuwa amekaa. Mara akikunja nne miguu, mara akinyosha, mara akikunja, mara akilamba midomo, akatikisa kichwa tu kukubali kuletewa juisi. Travis akainuka kwenye kochi taratibu na kwenda kumletea kinywaji. Macho ya mwalimu huyo yalimtazama na kumsindikiza Travis wakati akiondoka. Jamani, huyo kaka ni mkubwa lakini ni mzuri sana. Mpole, mtulivu, mstaarabu, nampenda mpaka najishtukia SS. Sijui atanifanyaje ili aweze kunielewa kama nampenda. Uwe, umeshajua. Nitatumia ukaribu wangu kama mwalimu wa binti Tanya ili kuweza kumnasa. Sishindwi jambo mimi. Mwalimu huyo aliongea kimoyomoyo huku mkono akiwa amejishika kifuani upande wa kushoto wa moyo, akishusha pumzi kupunguza wasiwasi. Na muda huo Travis akarudi na glasi ya kinywaji, yani juisi. Karibu sana mwalimu. Asante sana. Alipokea glasi hiyo, Travis akakaa kwenye kochi, yani sofa. Mwalimu, hebu niambie maendeleo ya Tanya yapoje, maana sijafuatilia muda kidogo kwa sababu hapa katikati nilikuwa nimetingwa sana na majukumu ya kiofisi. Alimuuliza mwalimu huyo akaguna kabla ya kujibu swali hilo. Ndio maana nikawa nimekuja. Maendeleo ya Tanya yamekuwa ni mabaya sana shuleni. Yaani siku hizi tofauti kabisa na hapo awali. Alikuwa akishika nafasi nzuri kabisa kwenye mitihani yake. Yaani yeye ndo alikuwa ni wa kwanza ama wa pili ama wa tatu, lakini ameporomoka sana mpaka kuwa kwenye 10 bora hayupo kabisa. Oh, kweli ni mabaya. Ngoja muite mwenyewe hapa chumbani kwake hapo, nafikiri kwamba angelikuwepo hapa ingependeza zaidi. Sawa. Mwalimu akaitikia huku akiwa anakaa vizuri. Travis akasimama taratibu na kwenda mpaka chumbani kwa binti. Tanya, binti yangu mzuri, Madam Clara amekuja. Alimuita kwa akifungua mlango taratibu na akashangaa chumbani kwa binti yake huyo kweupe hakuna mtu, na wakati huo huo mama yake ni Bi Tanya alikuja mlangoni. Travis, kwani Tanya bado amelala? Hayupo chumbani mama. Au yupo kwako? Hapana, nilimtazama huko nje hayupo, na huku pia chumbani kwake pia kuna muda nimechungulia nikakuta hayupo pia, sasa sijui hata kama ameenda wapi. Travis akarudi chumbani na kwenda mpaka dirisha la chumbani kwa binti huyo na kuchungulia nje, akaona bangili chini nje ya binti zimeanguka na kipande cha nguo yake kilichokuwa kimechanika baada ya kunasa. Tanya ametoroka mama. Ametoroka? Bibi Tanya alitoa macho wakati Travis akiwa anakimbilia nje. Travis alitoka ndani mpaka nje kwenye ua mkubwa wa jumba hilo. Tanya! Tanya! Aliita. Bosi vipi, kuna nini? Mlinzi alikuja mbio mbio. Wapi ulipomwona Tanya? Sijamuona, mara ya mwisho alikuwa yuko ndani. Tanya atakuwa amekwenda wapi Travis? Mwalimu wa binti huyo alikuwa amekuja nyuma nyuma, naye alionekanika kujawa na wasiwasi mwingi. Niliona dirisha lake lilikuwa limefunguliwa na kuna bangili zake chini pale, lazima atakuwa ametoroka tu. Travis aliongea akikimbia mbio mbio kwenda kwenye dirisha la chumba cha Tanya na kukuta zile bangili. Akaziokota na kuziangalia huku mamake, yani bibi Tanya, ambaye alijawa na wasiwasi akishika kifuani upande wa moyo, pressure yake ikawa imepanda. Mjukuu wangu jamani, ameenda wapi Mungu wangu? Mama, ondoa wasiwasi, lazima tu tutampata Tanya, yani lazima. Alimwambia akatoka mbio mbio kwenda kwenye gari lake, nyumba nzima wakihaa kwa sababu ya binti huyo mdogo. Shangazi wa Travis aitwaye Nikita naye akatoka na mumewe pamoja na wote wanaokuwa wanaishi kwenye nyumba hiyo, hakuna aliyebaki ndani. Travis akaingia kwenye gari lake haraka na kuliwasha. Travis, nisubiri tafadhali. Mwalimu wa Tanya aitwaye Madam Clara alimwambia, naye akaingia ndani ya gari hilo ambalo mlinzi alifungua gate likatoka kwa kasi kwelikweli na kuingia kwenye barabara ya vumbi, lakini likatembea kwa mwendo taratibu sana. Macho yote yakiwa yako pembezoni mwa barabara wakitazama tazama kama watamuona msichana huyo mdogo wa miaka 6 tu anayesoma darasa la kwanza, yani class 1 kwenye shule binafsi ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium. Tanya, my daughter, where are you? Come back to dad please. Akimaanisha Tanya, binti yangu uko wapi? Rudi kwa baba tafadhali. Usijali Travis, Tanya atarudi tu, lazima atakuwa hajaenda mbali. Madam Clara alimwambia huku akiwa anampapasa papasa begani kumtuliza. Oh, shh. Travis alishwa pumzi huku macho yakiwa hayatulii, wakati bado mkono wa Madam Clara ukiwa begani mwake, na hakuishia hapo, ukahamia mgongoni akimpiga piga na kumpapasa papasa taratibu kuweza kumtuliza. Hujui Travis, ninavyokuwa najisikia raha na amani tele nikiwa nimekushika kama hivi. Wala wasiwasi wangu sio Tanya, ni wewe. Natamani wewe wangu. Kupenda kwangu kumezidi kipimo. Tangu nilipokuona siku ile shuleni, yani mpaka leo hii nimevurugika sana juu yako. Mwalimu aliongea kimoyomoyo kwa kitabasamu. Gari lilitembea mdogo mdogo mpaka likawa linakaribia barabara kuu, na wakati huo Tanya mwenyewe naye alikuwa anakaribia barabara kuu akitembea tembea tu akiwa hajui anapoelekea ni wapi. Akasikia honi ya gari nyuma, akageuka na kuliona gari la babake likiwa linakuja. Haraka haraka akatazama wapi pa kujificha asije akaona na babake. Akaona mama mmoja hivi muuza miogo akiwa ametoka mecha biashara yake na ameenda kununua mifuko huko. Tanya alijibanza nyuma ya kabati la mihogo, gari la babake likapita kwa mwendo taratibu kabisa huku akiwa analichungulia. Najua dadi unanitafuta mimi, lakini hautanipata kwa sababu mimi namtaka mama. Nimechoka kukaa bila kumwona mami. Aliongea kwa sauti ya chini wakati gari la babake likiwa linapita taratibu. Kuliko ni mtoto, unataka unimwagie miogo yangu tu unitie hasara, si ndio? Mamiogo alitoka mbio mbio alipomwona yule mtoto mdogo wa kike akiwa amejibanza nyuma ya kabati lake la miogo lililokuwa liko juu ya meza. Tanya akachomoka mbio mbio na kupita njia nyingine tofauti kabisa na ile ya kunyooka lilipoelekea gari la babake Travis. Lakini Travis, kwa nini tunategemea macho yetu tu kumtafuta Tanya humu barabarani?
Kwa nini tusijaribu hata kumuulizia kama watu wameweza kumuona amehifadhiwa mahala au na wasamaria wema? Madam Clara alishauri. Travis akasimamisha gari. Ni kweli ulilolisema, sasa nimevurugwa wala hata sijakumbuka kitu kama hicho. Usihata mimi mwenyewe sikukumbuka kabisa kwa sababu ya kuvurugwa tu kama wewe. Turudi huko, baba yako atakuwa hajafika bado. Madam Clara alishauri. Travis aligeuza gari wakiwa wameshafika kwenye barabara kuu ya lami na kuanza kurudi taratibu walipotoka. Safari wakiuliza uliza tu watu ambao walisema kuwa hawajamuona mtoto huyo mpaka walifika kwa yule mama mkaanga mihogo na kusimamisha gari. Karibuni sana, mihogo ipo. Kipande shilingi 100 mpaka 200. Asante sana, lakini hatuhitaji mihogo dadangu, tulikuwa tuna shida moja tu. Tunaulizia kama umemwona binti mmoja hivi mdogo wa miaka 6 hivi akiwa peke yake. Madam Clara aliongea kwa niaba ya Travis kumsaidia. Amevaje? Mama huyo muuza mihogo alimuulizia. Amevaa pajama, yani nguo ya moja kwa moja hivi ya rangi ya blue hivi na ina vijumba jumba. Travis akamsaidia mwalimu Tanya kujibu ambaye alikuwa hajamtia machoni msichana huyo kwa siku hiyo. Nguo ya kulalia ya blue? Sijamuona. Lakini subiri, kama ni suruali hivi limeunganika tu na shati moja kwa moja, si ndio? Na juu amebana mabutu mabutu makubwa makubwa na vibanio. Ndio huyo huyo. Ah, nimemwona. Alijificha hapo kwenye kabati langu hapa la miogo wakati gari hili la kwenu lilivyokuwa linapita muda ule. Mama huyo aliwaambia. Travis na Madam Clara waligeukiana na kutazamana. Ndio huyo huyo. Ni binti yetu. Umemwona ameelekea wapi? Ah, mimi nilimtimua bwana. Akakimbia, sikujua alikopotelea, lakini alielekea hivi. Kabla mama huyo muuza miogo hajamaliza sentensi yake, Travis tayari alikuwa ameshatoka mbio mbio kwenda kwenye njia hiyo aliyokuwa ameonyeshwa. Madam Clara naye akakimbilia nyuma nyuma, wakatokea tena mpaka kwenye barabara kuu yenye magari mengi, na Travis akaangaza angaza macho kulia na kushoto. Tanya! Tanya! Aliita kwa sauti kali iliyokuwa imejaa uchungu huku akiwa amejishika kiuno akihema. Madam Clara akiwa amejinamia chini ameshika magoti kutokana na kukimbia sana, akihema hema, akihemea juu juu. Wakati huo upande mwingine, mwanadada Beatrice alikuwa anamalizia kazi zake za mgawani jioni, giza likiwa linaingia. Usiku kulikuwa na mwingine ambaye anaingia zamu yake ya usiku ya kuhakikisha vyoo visafi. Hivyo Beatrice akakabidhi vifaa vya usafi kwa kijana huyo wa kiume, kisha akaenda kuchukua malipo yake ya shilingi 5,000 tu. Akatoka na kuondoka taratibu akiwa hajui atakula nini na atalala wapi. Akatembea taratibu mpaka mjini kabisa na kukaa kwenye jiwe moja hivi la zege pembezoni mwa barabara. Giza lilikuwa linaanza kuingia. Akipiga mahesabu jinsi atakavyoitumia shilingi 5,000 hiyo kwa malipo yake ya siku kwa ajili ya kula na kupata pa kulala. Na ndipo aliposikia chafya ya mtoto nyuma yake, akageuka na kumwona binti wa miaka 6 akiwa amekaa kwenye hilo hilo jiwe la zege alilokuwa amekaa yeye. Beatrice akashtuka, akajua huenda msichana huyo yupo na wazazi au yuko na mzazi wake, maana aliwaona watu wawili wakiwa wamesimama nyuma, mwanamke na mwanaume wakizungumza. Lakini cha ajabu, baada ya dakika chache watu hao aliowazania kwamba ni wazazi wa binti huyo mdogo wakaondoka zao. Akajaribu kuwaita lakini hawakumsikia wala kumjali. Mtoto mzuri, ujambo? Akamwongelesha. Binti huyo aligeuka na kumkata jicho kali sana. Siongee na watu wachafu. Alijibiwa jibu ambalo hakulitegemea kabisa, mpaka akaguna na kunyanyua mabega yake, kisha akaendelea mambo yake, lakini akashangaa muda unaenda na msichana huyo haondoki. Mtoto mzuri, unamsubiri nani hapa kwani? Namsubiri mamangu. So, akimaanisha kwa hiyo, yuko wapi mamako? Yupo nyumbani, ila gari lake likipita nitaliona. Mamangu ana gari, babangu ana gari, na sio kama wewe ambaye umekaa tu hapa hauna nyumba. Babangu mimi ana nyumba ingawa anakaa kwa bibi. Na mama pia ana nyumba alijengewa na baba, ingawa anakaa peke yake na hakai na dadi. Oh, hongera mtoto mzuri. Lakini sasa kwa nini mama kakuacha hapa? Hajaniacha hapa. Nimetoroka nyumbani kwa baba, nataka kwenda kwa mamangu mimi. Wananitafuta hawajanipata. Umetoroka nyumbani? Beatrice akashtuka sana kauli ya msichana huyo mdogo. I'm hungry. Akimaanisha ndio nina njaa. Aliongea kwa Kiingereza. I'm hungry? Ndio nini tena mtu mmaanisha hapo? I am hungry please. Akimaanisha kwamba nina njaa. Aliongea tena, na bahati mbaya Beatrice alikuwa haelewi lugha hiyo ya Kiingereza kwa sababu anajua kusoma tu na kuandika. Alishia darasa la 4 dada watu kutokana na bibi na babu yake kukosa pesa za kumpeleka shule. I'm hungry. Ndio maanisha nini huyo mtoto? Alijikuna kichwa na muda huo msichana huyo mdogo akaanza kuangua kilio kilichomuogopesha sana Beatrice. Ana nini tena huyo mtoto sasa? Beatrice alijiuliza akikosa majibu baada tu ya kumwona msichana huyo mdogo akiangua kilio. Akamsogelea taratibu na kwa uoga akamshika begani na kumpiga piga, akamuuliza, niache, I'm hungry. Akamaanisha kwamba nina njaa. Ndio maanisha nini mtoto mzuri? Nini ambacho unalia? I'm hungry. Unaumwa? No, I'm hungry. Aliongea huku akiwa anajishika tumbo. Ah, una njaa.
Akamuuliza binti mdogo akatikisa kichwa kukubali kwamba ni kweli ana njaa. Ikabidi aondoke mbio mbio na kwenda kwa mama mmoja hivi ambaye alikuwa yuko mbele ya frame moja barabarani anakaanga viazi vitamu na mihogo. Akanunua viazi vitamu viwili na mihogo miwili akafungiwa kwenye kimfuko hivi cha nailoni na kurudi mbio mbio na juisi ya embe ya chupa, yani akiwa ndani aliyokuwa amenunua dukani, kisha akakaa pembeni mwa binti huyo na kumuonyesha ili achukue. Msichana huyo mdogo akainua uso wake na kuviangalia vitu hivyo alivyokuwa ameletewa ili ale. Uchafu gani huu? Aliongea akivichukua na kuvitupa pembeni kwenye mtaro. Beatrice akabaki kama amenyoosha mikono yake tu isiyokuwa na kitu. Akashangaa matendo ya ajabu ya binti huyo mdogo sana. Akiwazia pesa yake takriban shilingi 1000 iliyokuwa imepotea tayari kwa ajili ya juisi ya embe ya 600 na viazi viwili na mihogo miwili alivyokuwa amevinunua. Akabaki na shilingi 4000 tu, pesa ambayo amehangaika kweli kweli mpaka kuipata, huku yeye mwenyewe akiwa hajala chochote kile. Akabaki ametoa macho, ameduaa tu, haelewi cha kufanya. Wewe mtoto, mimi nakupa chakula alafu unakitupa, unakimwaga. Nani ambaye kufundisha tabia ya kumwaga chakula? Ni vibaya sana namna hiyo. Kile sio chakula. Mimi sijai kabisa kula chakula kama hicho. Kile ni takataka, ni vikorokoro tu. Kwa baba na mamangu mimi wala hawali chakula kama hicho. Nataka chakula. Nataka chakula. Kwani unakaa wapi nikupeleke nyumbani kwenu? Nyumbani siendi mimi. Nataka kwenda kwa mama. Nataka kwenda kwa mama. Binti huyo akaendelea kulia. Hili balaa sasa, Mungu wangu, sijui atanifanyaje. Mtoto simjui na kwao sipajui, sasa nampeleka wapi sasa mimi? Jile lenyewe la watu hata silijui. Yaani sijui hata inakuwaje hapa. Au niondoke? Maana sija kabisa nikaambiwa kwamba ni mwizi wa watoto mimi bure hapa. Beatrice aliongea kimoyomoyo na kuinuka taratibu ili aondoke, akapiga hatua kadhaa akiondoka kimya kimya, akimwacha msichana huyo mdogo akiwa analia. Dada, mbona unamwacha mwanao pale? Wewe mgeni ni kwenye hili jiji. Unaweza usimkute tena pale. Jamaa mmoja alimwambia, sio mwanangu yule. Sijui ni mtoto wa nani. Beatrice aliongea na kuendelea kuondoka huku akigeuka geuka kumtazama msichana huyo mdogo, akamwona bado yuko pale pale amekaa huku akilia. Beatrice kabla hajavuka barabara kwenda upande mwingine, nafsi ikaanza kumhukumu kwa kitendo chake cha kumwacha msichana huyo mdogo peke yake bila kujua wazazi wake ni akina nani na wapo wapi. Akashusha pumzi na kurejea tena nyuma taratibu akimfuata yule msichana alipo, kisha akasogea na kukaa pembeni yake. Mtu mzuri, utakula nini sasa? Nataka pizza au burger. Pizza na burger ndio nini hivyo? Mbona sijawahi kuviona? Wanauza kule? Wapi? Kule. Twende basi ukanionyeshe. Akamshika mkono akamuinua, kisha wakaanza kuongozana kwenda kununua hiyo pizza au burger aliyokuwa anaitaka msichana huyo. Wakaenda mpaka upande wa pili wa barabara, akivuka naye kwa tabu tena akiwa amembeba kwa sababu hata yeye mwenyewe ni mwoga wa kuvuka barabara. Walifika mpaka kwenye duka moja hivi la pizza na burger. Karibu dada, nikusaidie nini? Muuzaji wa kiume alimwambia wakati watu wateja wengine wakiwa wamekaa kwenye mgawa huo. Naomba pizza na burger. Vyote viwili? Vyote viwili. Kwani shilingi ngapi? Leo tuna bei ya ofa. Burger ni shilingi 5,000 na pizza bei ya leo ni shilingi 8,000 badala ya shilingi 10,000. Umesema? Ukitaka vyote ni shilingi 13,000 tu bei ya leo. Nitaka kumnunulia mtoto chakula ale. Sasa ndo bei yake hiyo. Beatrice alishangaa. Muuzaji huyo akachungulia na kumtazama vizuri mwanadada huyo tangu juu mpaka chini, akampandisha na kumshusha. Dada, wewe sio hapa eh? Ndio, nimetokea, alijibiwa. Oh, ndio maana. Basi dadangu, katafute chips tu umpe huyo mtoto ale. Sijui mdogo wako huyo ale. Sasa ni vijiji hivyo kama mnunulie au ni begi tatu ya maana unaonekana kabisa upo upo tu yani. Muuzaji huyo alimwambia Beatrice ambaye aliondoka taratibu akiwa amemshika mkono msichana huyo mdogo akiwa hajui pa kumpeleka na giza tayari lilikuwa limeshaingia. Nikununulie chips? Sitaki, nataka pizza na burger kama anazoniletaga baba. Chips nimezichoka mimi. Basi nenda kwa babako kununulie. Mbona upo hapa? Mimi sio babako wala mamako eh. Beatrice alishindwa kuvumilia kero za msichana huyo, akamkemea kwa ukali mpaka akaogopa na kutetemeka. Namtaka baba. Alibadili kauli na hakumtaka tena mamake tena kama awali. Akaanza kulia, huruma ikamwingia Beatrice, akachuchumaa taratibu na kumshika mashavu. Nisikize mtoto mzuri. Na kununulia chips ule. Alafu sasa tukimpata baba au mama yako utakula pizza eh. Hii hela unayoiona hapa haitoshi kwa vitu hivyo unavyotaka wewe. Umeelewa mtoto mzuri? Akambembeleza. Alitikisa kichwa. Wewe ni mtoto mzuri sana, ya twende. Alimshika mkono na kwenda naye kwenye kibanda kimoja cha chips, wakakaa kwenye viti. Akaagiza sahani moja na soda. Akamtengea msichana huyo ambaye alikula huku yeye akiwa anamwangalia tu pamoja na njaa aliyokuwa nayo, lakini kwa bahati nzuri binti huyo mdogo hakumaliza. Alikula kidogo tu na kupitwa na usingizi papo hapo, ikiwa ni saa 1 inaelekea saa 2 usiku. Na akaanza kula alichokibakisha msichana huyo huku akiwa na shilingi 1000 tu ambayo alikuwa amebakiwa nayo mkononi baada ya kumnunulia chakula msichana huyo Mtihani mkubwa ukiwa ni wapi atakapolala na msichana huyo mdogo aliyekuwa ameshachukuliwa na usingizi. Upande mwingine bado Travis yupo ndani ya gari na mwalimu wa bintiye Tanya, Madam Clara, wakihaha kumtafuta mtoto huyo bila mafanikio. Gari kubwa hilo la kifahari lilikuwa limeisha mafuta mara kadhaa na kuongezwa tena, mwalimu huyo akiwa ameshaanza kupitiwa na usingizi tayari ndani ya gari. Akamwegemea Travis begani wakati akiwa anaendesha gari, huku bado akitazama tazama kulia na kushoto kama atamuona binti huyo. Simu yake iliita na alipotazama namba ilikuwa ni ya mtalaka wake, yani mamake na Tanya aitwaye Georgina. Akaipokea na kuweka sikio. Travis, Georgina, Tanya yupo karibu kwenda kuongea naye. Ndio salamu hiyo? Sina haja na salamu. Nahitaji kuongea na binti yangu. Ameshalala. Amelala mapema hivi? Hebu muamshe, mwambie kama mama anataka kuongea na wewe alafu uone kama ataamka. Kwa jinsi anavyonipenda mimi mama yake. Georgina, tafadhali. Travis, binti yangu yuko wapi? Nimekwambia amelala. Binti yangu amepotea na hutaki kuniambia, si ndio? Georgina, hajapotea, binti yako amelala, nimeshakwambia. Nani alikwambia kama amepotea? Unaniona mtoto mdogo, si ndio? Mwanamume aliuliza. Madam Clara aliposikia majibizano hayo ikabidi amke na kujiweka vizuri. Nani ambaye alimwambia habari za kupotea kwa mtoto wakati nyumbani wote niliwaambia kwamba wanyamaze wakae kimya wasiseme chochote kile mpaka atakapo tumempata Tanya? Travis akajiuliza kimoyo moyo. Nipo nyumbani kwenu hapa. Natumaini kwamba utarudi na binti yangu Tanya. Bila hivyo hapata kalika hapa. Georgina aliongea na kukata simu. Georgina ameshakuja nyumbani? Travis akatoa macho akiitazama simu yake hiyo ya mkononi. Travis alisha pumzi baada ya kupigiwa simu na mtalaka wake mwanamama au mwanadada Georgina, ambaye kumbe alishawasili nyumbani baada ya kusikia taarifa za kupotea kwa binti ya Tanya. Upo sawa Travis? Madam Clara, mwalimu wa Tanya, alimuuliza. Ya, nipo sawa. Kweli? Akamshika begani na kumpapasa. Kweli. Haujui tunavyotamani siku ya kuwa na wewe Travis. Uhui, yani siku hiyo nitakupa kila nilicho nacho. Nakupenda sana mwanaume yani. Sijui nimekwama wapi mimi. Yaani kama hivi tupo pamoja tu hivi mimi na wewe, najihisi kama vile nipo kwenye paradiso ya pekee yetu wawili. Je, siku ambayo utanibusu na nitakubusu nahisi kabisa kwamba nitapoteza fahamu Travis. Madam Clara aliongea kimoyomoyo akimtizama mwanaume huyo usoni. Travis ndo kwanza akiwa hana habari alichokiwaza ilikuwa ni binti yetu Tanya. Ilibidi Travis arejee nyumbani kwanza baada ya jitihada zote za kumtafuta Tanya kugonga mwamba mpaka saa 4 za usiku. Gari likaingia ndani ya jumba hilo la kifahari na lilipoingia getini tu ndipo alipokuta watu wote wapo bustanini wamesimama, kumaanisha kwamba walikuwa wanamsubiri yeye, na miongoni mwao wakiwemo askari watatu wa jeshi la polisi wenye sare. Travis akashuka kwenye gari na mwalimu wa bintie, na ndipo alipomwona mtalaka wake mwanamama Georgina akija kwa kasi ya kimbunga. Travis ikabidi asimame amsubiri kwanza. Georgina alipofika karibu ya mumewe huyo wa zamani, yani mtalaka wake, akamzaba kofi la shavuni. Watu wote wakabaki wameduaa tu wakiwa wanashangazwa na kitendo hicho, akiwemo Madam Clara ambaye alikuwa amesimama pembeni. Georgina, Travis alimshangaa huku akishika shavu alilokuwa ametandikwa kofi. Umepata wapi ujasiri wa kurudi nyumbani bila binti yangu Tanya? Lakini bado juhudi za kumtafuta zinaendelea Georgina. Tafadhali. Zinaendelea sio? Basi kwa nini umemzaba kofi mwanaume mwanamke mwenzangu? Hivi unajua kuwa sio vizuri? Madam Clara aliingilia kabla Georgina hajamaliza sentensi yake. Akageukiwa yeye na kufuatwa taratibu akitolewa macho na mwanamke huyo aliyekuwa amejawa na hasira mpaka mwalimu wa watu akaanza kuogopa akiwa ameshajiandaa iwapo kama atatandikwa kofi naye basi alipangue. Wewe ni nani mpaka uingilie maongezi ya baba na mama wa binti? Nitakuvuruga vuruga hizo nywele zako kwa mkono wangu mimi na kuzinyofoa nyofoa. Akamtisha. Georgina, ni kati ya mimi na wewe. Hebu mwache mwalimu kwanza. Travis alimwambia akimsogelea na kukaa katikati yake na mwalimu wakiwa wanatazamana macho na mwalimu huyo wa binti Clara. Georgina akatamani kumtwanga kichwa mwanamama huyo ambaye alishaingiwa na uoga. Askari mmoja ikabidi aje taratibu na kilungu chake mkononi. Mimi nadhani si vyema kuanza kurumbana hapa. Tungefocus kwanza kwenye swala la binti yenu Tanya kabla ya haya mengine. Afande, kama usiku leo binti yangu hajapatikana basi huyu mwanaume awekwe ndani. Asibaki uraiani kabisa. Hilo ndilo ninalolitaka. Mimi naenda. Georgina aliongea kwa hasira na kuondoka akielekea kwenye gari lake kubwa la kifahari. Travis na wanafamilia wengine wote wakimtazama pamoja na askari. Alipofungua mlango wa gari kabla hajaingia akageuka na kumtazama Travis mume wa zamani, yani mtalaka wake. Kingine cha kuongezea ni hiki hapa. Binti yangu Tanya atakapopatikana basi itakuwa ndio mwanzo na mwisho wa kukanyaga ndani ya nyumba hii. Hamtamuona tena. Sio wewe tu Travis, pia na wengine wote humu ndani mtasahau habari za Tanya binti yangu. Alipomaliza kuongea akaingia ndani ya gari lake hilo akiwa na dereva wake.
Gari likaondoka kwa kasi kweli kweli kutoka kwenye jumba hilo kubwa, wote wakiwa kimya wanamtazama tu. Upande mwingine, mwanadada Beatrice alikuwa bado na msichana huyo mdogo ambaye alimlaza mapajani mwake akiuchapa usingizi, huku yeye naye akiwa akiwindwa na usingizi uliokuwa mnyemelea nyemelea akijigeuza kwenye kiti ndani ya kibanda hicho cha chipsi. Hey dada, mbona umelala kabisa hapa tena? Hey dada, mbona mnalala tena hapa? Nenda nyumbani. Aliambiwa akitingishwa begani akashtuka kutoka usingizini. Abe, alifikisha macho huku akiwa anapiga miayo. Mbona mnalala hapa? Nenda nyumbani. Beatrice akainuka taratibu kwenye kiti na kumbeba msichana huyo mdogo akatoka ndani ya kibanda hicho cha chipsi, muuzaji akiwashangaa tu wakafika mpaka barabarani. Huyu msichana nampeleka wapi mimi? Au ni mlazi hapa hapa? Maana hii mbona ni kama kiasi kabisa mtoto wa watu mimi simjui. Sijui anapotoka. Nikiambia nimemwiba je? Alijiuliza maswali na wakati huo huo ndio kwanza msichana huyo mdogo aliyembeba mgongoni akijigeuza akijinyosha nyosha mgongoni kana kwamba yupo kwenye godoro, huku akiwa anatafuna tafuna akionekanika anaota ndoto. Akashusha pumzi na kuondoka naye taratibu akitaka kuvuka barabara huku akipiga miayo. Akavuka mbio mbio akiwa na binti mgongoni. Akashukuru Mungu kwa kuvuka barabara hizo mbili za njia mbili mbili, maana kuvuka barabara kwake ilikuwa ni mtihani mkubwa, jambo ambalo analolichukia sana mjini. Alipofika upande wa pili barabara akajisahau akijua kwamba amemaliza, kumbe alikuwa yupo kwenye barabara ndogo ya rami ya watembea kwa miguu ambayo nayo magari hupita, na si magari tu, mpaka pikipiki na vyombo vingine vya moto. Pipi pipi! Honi kali ilipigwa, akageuka na kukutana na pikipiki ikiwa inamulika usoni, ikafunga breki miguuni mwake, akabaki ametoa macho akishindwa kwenda popote kwa hofu. Ndo kwanza akafumba macho. Pikipiki hiyo kutokana na kukosa uwiano, yani balance, ikaanguka punde tu baada ya kufunga breki na kusimama, ikiwa na watu wawili, dereva na abiria. We dada, unatembea kama chooni uangalii? Dereva alimkaribia akainuka haraka haraka na abiria wake aliyekuwa amembeba ambaye alikuwa ni mwanamke, ikabidi ainuke kwenye bodaboda hiyo haraka haraka kutokana na hofu iliyokuwa imemshika, akihisi kwamba wameshaumia au wameshakufa tayari. Akaanza kujikagua kagua vizuri kama alikuwa amesalimika. Jamani, watu wengine wanataka kutua. Sasa tungeanguka ungemgonga tu. Ni heri kabisa afe mmoja kuliko sisi wawili tufe tu jamani. Ui! Mwanamke huyo akalalamika. Angekuwa mwenyewe wala nisingemwacha, ningempitia tu, yani sema tu bahati yake ni kama amebeba mtoto. Jamani, samahani sikuona, ni bahati mbaya tu jamani. Beatrice aliwaambia, na wakati huo kutokana na kelele hizo msichana huyo ambaye alikuwa mgongoni mwake akafumbua macho na kutazama kinachoendelea. Yule mwanamke ambaye ni abiria kwa hasira akamfuata Beatrice akiwa na pochi ya handbag yake mkononi. We dada, umetumwa utuwe nini? Unatembea barabarani kama vile uko chumbani na mmeo? Mjinga kweli wewe. Alimtukana akitamani kumpiga kutokana na kioo cha ajali hiyo ndogo ambayo kwa bahati nzuri haikuleta madhara kwa yeyote yule kati yao. Madam Clara, mwanamtoto akamuita mwanamke huyo ambaye alikuwa ni abiria kwenye bodaboda ambayo ilikuwa imeanguka, na baada ya kuitwa jina lake akamtazama vizuri mtoto huyo ambaye alikuwa amebeba mgongoni na mtu aliyetaka kumgonga. Akashtuka na kutoa macho. Tanya, aliita. Mnafahamiana? Beatrice akamuuliza mwanamke huyo. Umemtoa wapi mtoto? Hebu nipe. Alimwomba mikononi mwa Beatrice ambaye ilibidi amshushe mgongoni. Madam Clara akamshika Tanya na kumbeba juu juu. Wewe nani yake samahani? Beatrice akamuuliza. Mimi ni mama mdogo wake. Umempata wapi huyo binti? Nilimkuta tu barabarani huko. Wewe ni mwizi wa watoto eh? Tumemtafuta sana huyo mtoto, kumbe ulikuwa umemwiba eh? Basi nakuitia polisi. Hapana, sijamuiba mimi. Nimempata tu barabara. Haya, potea kabla sijakuitia polisi hapo. Sawa dada. Beatrice aliongea kwa wasiwasi na kuondoka haraka haraka. Kumbe ilikuwa ni mbinu ya mwalimu huyo wa Tanya kumfukuza asiendelee kumhojihoji maswali. Kisha akamgeukia Tanya aliyekuwa amebeba mikononi ambaye alikuwa bado ana usingizi, alishalala tena. Afadhali nimekupata mimi Tanya. Yaani sasa sikulishi kwenu usiku, ila nitakutumia leo kama chambo cha kuweza kumnasa babako. Lazima nipate pesa la babako usiku wa leo Tanya. Madam Clara aliongea kimoyomoyo akitabasamu huku akiwa anazichezea nywele ndefu za msichana huyo mdogo wa miaka 6, mwanafunzi wake. Bado mpaka majira ya saa 7 usiku watu wote walikuwa wameshalala, lakini Travis na mamake, yani bibi wa Tanya, walikuwa bado macho sebuleni. Mwanamume huyo akiwa ameshapiga simu za kutosha kwa ndugu jamaa na marafiki karibu kujaribu kumuulizia binti yake Tanya kama ameenda huko, lakini hakuna aliyemuona. Ingawa binti huyo kwa umri wake asingeweza kwenda kokote, lakini ndo mafadhaiko tu ya kuweza kupotelewa na mtoto ndo maana ndio alikuwa amemfanya awapigie mpaka hata wasiostahili kupigiwa, ili mradi tu kwamba ajiridhishe kama Tanya wake hajaenda huko. Ikielekea saa 8 za usiku na ndipo alipoinuka kwenye kocha na kwenye sofa. Unaenda wapi tena Travis?
Maka alimuuliza. Naenda kumtafuta Tanya mama. Lakini ni saa 8 za usiku saa hizi Travis. Utampatia wapi huyo Tanya? Jeshi la polisi tumeshawapa taarifa, sasa tungeweza kuacha wafuatilie, lakini asubuhi na mapema twende wote tukaweze kumtafuta. Hata mimi mwenyewe ni mjukuu wangu na nampenda sana, lakini muda umeenda sana Travis. Tuwe na imani tu kwamba mtoto amehifadhiwa mahala salama na wasamaria wema. Dunia yenyewe hii imeharibika miaka hii aise. Vipi kama nawe pia ukapatwa na jambo baya huko? Tanya akipatikana alafu asikukute babake, hebu fikiria itakuwaje? Mama, siwezi kutulia hapa na binti yangu hayupo. Ni heri kabisa nikakeshe tu barabarani. Wewe niombee tu, lazima nitoke baadaye. Alimjibu na kumbusu mamake huyo mzazi kwenye paji la uso kama ilivyo kawaida yake siku zote. Na kuombea wewe na mjukuu wangu Tanya, nyote muwe salama na mrudi hapa nyumbani. Furaha ya nyumba yetu ambayo imeondoka irejee tena, sawa? Alimwambia kijana wake huyo, akamshika mikono. Travis akatikisa kichwa kuitikia maombi ya mama yake mzazi na kugeuka ili atoke aende nje, na muda huo huo simu yake ya mkononi ikaita. Akatazama namba, ilikuwa ni ya mwalimu wa Tanya, Madam Clara. Akapokea na kuiweka sikioni, akasimama kwanza. Madam Travis, sorry baba Tanya. Naam. Samani, sikukuuliza habari zako tangu ulivyokuwa umeondoka muda ule. Vipi, ulifika salama nyumbani kwako mwalimu? Nilifika salama salimini, usijali baba Tanya. Na usiwaze. Najua kwamba umevurugwa na habari za binti yetu Tanya, ndio maana ukawa umeshindwa kabisa kuniuliza kama nilikuwa nimefika salama ama la. Asante mwalimu kwa kuweza kunielewa, na pia nashukuru sana kwa msaada wako mkubwa sana ambao ulionyesha kwa familia hii kwa kuweza kuungana na sisi katika swala hili kama mwanafamilia. Mpaka usiku ukashinda na sisi hapa. Ukazunguka na mimi kote nilikuwa nimekwenda. Nakushukuru sana Madam Clara. Sina cha kukulipa. Usijali Travis jamani, Tanya ni kama binti yangu. Mimi sijachukulia kama mwalimu wake tu. Nachukulia kama vile mama yake pia. Hivyo basi kama una lolote lile basi uniambie tu, kwa sababu nitajitahidi kuweza kumfuatilia kwa ukaribu zaidi Tanya, hasa katika swala la muziki hapo nyumbani. Nitakuwa nakuja mara kwa mara kuanzia sasa hivi kujua maendeleo yake kuanzia nyumbani licha ya shuleni pia. Madam Clara aliongea huku mama wa Travis akisogea taratibu kujua anayezungumza na kijana wake ni nani, na Travis ikabidi aweke sauti kubwa na loudspeaker ili mama yake pia ambaye alitamani kusikia mazungumzo hayo naye aweze kusikia. Nashukuru mwalimu, ni kuomba tu Mungu tu binti yangu apatikane akiwa ni mzima wa afya. Kuomba Mungu apatikane tena baba Tanya? Mwalimu, kwa nini unauliza hivyo? Jamani baba Tanya, mbona Tanya ameshapatikana? Amepatikana? Unamaanisha nini? Wapi? Travis aliuliza huku akiwa anatazamana na mama yake ambaye alikuwa amejishika kifuani upande wa kushoto kwenye moyo akiwa anasubiri kusikia taarifa kamili za kilichojiri kwa mjukuu wake kipenzi. Ameshapatikana Tanya, nimempata na nipo naye hapa nyumbani, na ndo kitu ambacho nilichotaka kuambia, na ndo maana nikakupigia simu Travis. Alimwambia kauli ambayo ilimfanya mwanaume huyo wa makamo mwenye umri wa miaka 40 na kadhaa kutoa macho akishindwa kuzungumza kwa sekunde kadhaa alizokuwa amebaki amepigwa na butwa yeye pamoja na mama yake. Tanya amepatikana? Yupo mwalimu? Aliuliza kwa kigumizi sana. Ndio, njoo muone, lakini amelala. Nakuja sasa hivi mwalimu, alimjibu na kukata simu. Travis, ni kweli anachokisema huyo mwalimu? Mjukuu wangu Tanya amepatikana? Ndio mama. Ngoja nikamchukue. Mwa, mwa, mwa. Travis alimbusu mamake mabusu kadhaa mfululizo kwenye paji la uso, kisha akatoka mbio mbio kwenda nje kuchukua gari lake ili aondoke. Asante Mungu kwa kupatikana kwa mjukuu wangu. Sasa hivi nitalala usingizi mzuri sana, maana usingizi wote ulinikimbia. Uwi. Bibi wa Tanya alishusha pumzi na kukaa kwenye sofa, huku wengine waliokuwa wamelala vyumbani wakija sebuleni mbio mbio baada ya kusikia taarifa hizo za kupatikana kwa Tanya. Travis akatoka mpaka nje kwenye maegesho ya parking ya magari na kuingia kwenye gari lake haraka haraka, akaliwasha na kupiga honi. Mlinzi aliyekuwa amejilaza kwenye kiti chake cha getini akichapa usingizi akashtuka na kuruka mpaka kaanguka na kiti chake hicho chini chali. Akainuka haraka haraka na kukimbilia gari la bosi wake lililokuwa limewashwa taa badala ya kufungua geti kutokana na maruerue ya usingizi. Akapiga honi tena, akageuka na kurudi getini akafungua, na kabla Travis hajatoa gari lake simu yake ikaita tena. Alipotazama namba ilikuwa ni ya Madam Clara. Amepiga tena, akaipokea na kuweka sikioni. Madam Clara, ndio nakuja hapa. Njoo baba Tanya, ila nina ombi moja kwako. Ombi gani? Niambie tu. Tafadhali usije na gari, njoo mwenyewe tu kwa usafiri mwingine wowote ule, hata bodaboda tu. Kwa nini usije na gari madam? Nakuomba tu baba Tanya please. Maana hapa mtaani kwetu wananijua mimi kama ni mwalimu na pia mlokole, naishi mwenyewe tu hapa nyumbani. Yaani bila mwanaume. Sasa kama utakapokuwa umekuja na gari usiku wa manane, lazima tu kelele za magari zitasikika, na siku zote watu wa mtaani hapa wananichunguza sana na kunifuatilia fuatilia tu maisha yangu. Wanatafuta sababu yoyote ile hata moja tu ili waweze kupata cha kuweza kuzungumza, na watakapogundua kwamba kuna gari limekuja kwangu usiku wa manane, basi moja kwa moja najua kabisa kwamba ni la mwanaume wangu, na jina langu na heshima yangu yote niliyokuwa nimejengea hapa mtaani Kanisani na hata kazini pia, basi nitakuwa nimeshaichafua. Hilo tu mwalimu, wala usijali. Nitakuja kimya kimya hapo. Hakuna atakayeweza kuhisi vibaya hata. Na kushukuru kwa kuweza kunielewa. Karibia maeneo ya, akamwelekeza hayo maeneo, utanipigia. Utapanda bodaboda mpaka kisha utashuka na utatembea hatua chache mwendo kama dakika 10 hivi utakuwa umeshafika kwangu. Nitakuelekeza kwa makini njiani. Asante sana madam. Travis alijibu na simu ikakatwa haraka haraka, akashuka kwenye gari na kukimbia kwa miguu akatoka nje ya geti. Bosi vipi, mbona umeacha gari? Mlinzi alimuuliza akiwa mshangao wakati akiwa anatokomea nje gizani, wakati huo familia yake ikiongozwa na mama yake ikaja mbio mbio. Mbona Travis ameacha gari tena na kuondoka tu kwa miguu? Yupo sawa kweli? Travis ni bibi wa Tanya kauliza. Sijui mama, mimi mwenyewe nimeshangaa tu maana alinipigia honi ili nimfungulie geti atoke na gari, lakini sasa mara tu ghafla aliacha gari. Alikuwa amekwisha kabisa na kuondoka kwa miguu. Mlinzi akajibu. Ah jamani kaka, usiku wa manane, yani kama wanaondoka tu kwa miguu bila gari kweli? Mdogo wake kike alisikitika, wote wakiwa wamebaki na mshangao tu. Upande mwingine, Mwalimu Tanya mara baada ya kukata simu ya Travis aliitazama na kuibusu simu yake. Unajua kwa nini nimekuambia usije na gari Travis? Baba Tanya. Nimekuambia kwa makusudi ili tu ukija usiondoke usiku huu. Ulale hapa hapa. Nina kitu cha kuweza kukupatia special for you. Yaani maalum kwa ajili yako. Aliongea mwenyewe huku akitabasamu na kumwangalia mtoto Tanya ambaye alikuwa amelala kitandani kwake. Bana. Watu wana mbinu zao bana. Basi tuseme kwamba huu ni mwisho msikilizaji wa sehemu hii hapa ya pili ya simulizi yetu tamu iitwayo Till Death, yani mpaka kifo. Wa kumtunza mtoto kafukuzwa, alafu yule aliyemwokotea njiani anataka kupita na upepo. Ndani ya SMX hapo msikilizaji, ndio unaipata ndani ya SMX hapo sehemu ya tatu sasa hivi bila kusubiri, na kama unatumia iPhone kupitia WhatsApp 0677062. Swali la kujiuliza ni kwamba je, Madam Clara ataweza kufanikiwa kupita na upepo katika mazingira kama hayo? Lakini nini itakuwa ni hatima ya Bibi Beatrice? Au sio bana? Tukutane katika sehemu ijayo. Kumbuka bibi kule katimuliwa pale ajala, amebakiwa na buku tu na anatakiwa alale ule usiku. Au sio bana? Vipi Nancy, mpango wako unaishia wapi? Inaonekana kama anamkataa mtaalamu Arnold kimjanja ujanja hivi, bana anataka kumbusa na mkatalia, maana nyumbani usije tena, na akimwambia aende huko kwake hataki kwenda. Mawazo yake yote hapo kwa mtaalamu Travis. Huko Madam Clara naye ndio hivyo tena. Itakuwaje? Tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, kujua nini kiliendelea. Ciao.